Kikundi changu kimepata milioni 26. Tumeweza kununua pikipiki 9 kwa ajili ya kutunufaisha sisi wanakikundi cha vijana Tuamke, na tutarejesha hizi fedha kama jinsi zilivyo pesa ili na wenzetu waweze kupata fedha hizi kwa mikopo ya awamu ijayo.
Ni mwanakikundi cha Nguvu Moja kinachopatikana Usagara stendi. Tunashukuru kwa kupata uwezeshwaji wa hizi bajaji mbili kama kianzio, kama mtaji ambao utakwenda kutukwamua kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo nashukuru sana wilaya yetu ya Misungwi kwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi na watendaji wote wa halmashauri hii kwa kuona ni vema kutuwezesha sisi vijana kuweza kupata angalau kianzio kama mtaji. Ilikuwa sio rahisi sana kuweza kupata bajaji zinazouzwa thamani ya milioni 11 kwa maisha yetu sisi. Ila kwa sasa hivi tunashukuru tumepata mbili kama kianzio zitakazokwenda kutusaidia kuendelea na mambo mengine.
Ni baadhi ya wakazi wa wilaya ya Misungwi wakishukuru serikali mara baada ya kupata mkopo uliotumika kununua bajaji mbili za abiria, pikipiki 13 na bajaji moja ya mizigo. Vikundi hivi vyenye lengo la kurahisisha huduma ya usafirishaji kutokana na changamoto ya usafiri wa abiria pamoja na mizigo wilayani Misungwi vimepokea mikopo hiyo ikiwa ni takwa la kisheria kuhakikisha kila halmashauri inatengewa asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi hayo lengwa. Naye mkuu wa wilaya hiyo Johari Samizi akawakabidhi mkopo huo huku akisema lengo la kutolewa kwa mikopo hiyo ni kuhakikisha vijana kuondokana na mikopo umiza pamoja na kuingia katika mikataba kandamizi kwa vijana hao.
Tuondokane na mikopo ya kausha damu, tuondokane na mikopo wanasema ngumu kumeza na majina mengine mengi ya hovyo hovyo. Sasa kama ngumu kumeza hiyo si ni sumu hiyo? Na kama kausha damu au kisha kauka damu kuna mtu hapo? Hakuna nini? Mtu. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema mbali ya kuondoa riba, maana kipindi cha nyuma asilimia 10 ilikuwa na riba. Yeye akasema ukichukua 10 rudisha ngapi? 10. Tunaelewana sawa sawa? Lakini akasema kwa sababu mahitaji ni mengi na wahitaji ni wengi, akaleta mkopo huu wa asilimia 7 tu, ambapo kwenye 400,000 riba kwa mwaka ni 28,000 tu. Naeleweka sawa sawa? Ukichukua milioni 1 ni 68,000 kwa mwaka, hiyo ni riba. Na ukichukua milioni 4 ni 278,000. Hiyo nimesema kwenye mafungo haya, lakini unaweza ukachukua 400,000, 5, 6 mpaka milioni ngapi? 4. Na ile haina vikundi ndugu zangu, ni mtu mmoja mmoja. Tunaelewana? Yaani mimi kama mimi au wewe kama wewe, mimi sina sifa, natoa tu mfano. Maana unasema ABC akasema mimi kama mimi, asije akaenda akachukua mikopo yetu. Ni mtu mmoja ambaye ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kikubwa nimesema awe na NIDA, awe na kitambulisho cha mjasiriamali ambacho kinapatikana kwa 20,000. Utakuja kwa afisa maendeleo kama huna kitambulisho, na wengine bado vimekuja hawajalipia, mkawakumbusha walipie, na hela ipo. Yaani hivi ninavyozungumza fedha iko NMB Bank inasubiri wa nini? Wakopaji.
Ni Fredi Seleli na hii ni Ishizwe TV.